بحبك يا قبلة العالمين ترنم قلبي وزاد الحنين، إليك يطير ليجلو الجوى ويهوي ليذهب عنه الأنين. بحبك يا قبلة العالمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Si tu kuwa katika mji wa Makka au katika Almasjidul Haram ndani yake kuna Alka'batul Mukarrama peke yake, la, bali katika Almasjidul Haram kuna vitu vingi ambavyo ni alama ya kuonesha utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa vitu hivyo ni makamu Ibrahim. Ni nini makamu Ibrahim? Makamu Ibrahim ni jiwe ambalo limeacha athari ya nyayo za Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam pale alipokuwa akilikanyaga jiwe kama hili wakati alipokuwa akiijenga Al-Ka'batul Mukarrama. Nabiyullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam alipokuwa aijenga Al-Ka'batul Mukarrama, ilifikia mahali akawa hawezi kufika sehemu ya juu ili alikamilishe jengo la Al-Ka'batul Mukarrama. Ndipo maana akapata jiwe kama hili likawa linamsaidia kufika sehemu ambayo ilikuwa hawezi kufika. Na huku Nabiyullah Ismail alayhi salatu wassalam, mtoto wake, akawa anamsaidia baba yake katika kulikamilisha jengo kama hili, akawa anabeba mawe. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Mwenyezi Mungu asema kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumbuka aliponyanyua Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam alqawaida, nguzo, min albait, kutokamana na Alka'batul Mukarrama, wa Ismailu, pamoja na Nabiyullah Ismail, na huko akawa anasema maneno haya, rabbana taqabbal minna, ewe Mola tutakabalie sisi, innaka anta samiul alim, hakika yako wewe ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Na ni sunna kila wakati tunapoitufu Alka'batul Mukarrama, basi tusikose kuswali nyuma ya makamu Ibrahim. Na jambo hili lilitakiwa pale alipokuwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab amemwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini hatuswali nyuma ya makamu Ibrahim? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, pafanyeni mahali pa makamu Ibrahim ni mahali pa kuswaliwa. Kwa hivyo ni vema kila ukimaliza tawafu uwe ni mwenye kuswali makamu Ibrahim, na wala usijisumbue sana ikiwa kuna msongamano wa watu, kwa sababu wanachuoni wengine wanatuambia ya kwamba kila sehemu ambayo amekanyaga Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, tayari hiyo ni makamu Ibrahim. Hata kama si pale kwenye jiwe la makamu Ibrahim, utaswali mahali popote pale ambapo umeweza kukunjukiwa, kuliko kwenda kusukumana na kusongamana na kuwaudhi Waislamu wenzako. Mwenyezi Mungu atujalie mara kwa mara tuwe ni wenye kupata nafasi ya kuweza kwenda kuzikanyaga ardhi takatifu kama hizi. Mwenyezi Mungu atuondolee pingamizi hizi ambazo zimeweza kutukosesha sisi fadhila chungu mzima, fadhila kubwa kubwa, kwa kutoweza kufika katika viwanja vitakatifu kama hivi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.